Mtazamaji, kutoka nje ya mlango ambao kulikuwa kunafanyikia kikao cha wadau wa bandari, leo tumefika hapa kuweza kupata mawili matatu kuhusu jambo kubwa ambalo lipo hapa, na nipo na mwenyekiti wa TASAC ambaye pia alikuwa ni mmoja wa wadau ambao walikuwa katika kikao cha wadau wa bandari ambao wameweza kuzungumzia ni kipi kifanyike kuweza kutatua changamoto ya foleni ambayo imekuwa ni kigezo kikubwa sana kwa wafanyakazi wa malori Tanzania, lakini pia kwa hususan kwa mkoa wa Dar es Salaam. Naitwa Dickson Bisare na hii ni CHAWAMATA TV. Naam, karibu. Ni kitu gani ambacho tumejifunza kutoka kwenye kikao kwa siku ya leo kwa faida ya watazamaji ambao wanatufuatia kupitia CHAWAMATA TV?
Kwanza niseme naitwa Daniel Malongo, ni mwenyekiti wa TASAA.
Yes.
Ni mwenyekiti wa TASAA. Tumekuwa kwenye kikao chetu cha wadau, kimekuwa kizuri kwa sababu mwenyekiti wetu ambaye ni katibu mkuu wa transport alikuwa ndio anakiongoza. Kikao kimekuwa na manufaa kwa sababu tumeongelea mambo mengi. La kwanza ambalo lilikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kufungua ile bandari ya Kwala na kuhakikisha kwamba inafanya kazi kama maagizo yake yalivyokuwa. Kwa hiyo katibu mkuu ametupa maelekezo, tumejadili yote, tumejaribu swala la mabehewa ya TRC, tumejadili uwezo wa bandari yetu ambao umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunaenda Kwala, tutatekeleza na wadau wote tumekubaliana kwamba tutatekeleza yale maamuzi ambayo yametolewa na serikali pamoja na tamko la Mheshimiwa Rais.
Sasa kumekuja na kitu gani ambacho ni cha tofauti zaidi katika kikao kwa siku ya leo?
Sisi kama TASAA, kwa sababu tunawakilisha makampuni yote ya kimataifa ya meli, tuko tayari kwa agizo la Mheshimiwa Rais, na meli zote za kimataifa zitakuja hapa na makontena yashuka katika bandari ya Dar es Salaam na kupelekwa Kwala ili kuweza kutekeleza tamko ambalo lina haja ya kutoa congestion katika mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ndio kubwa zaidi katika kikao cha leo.
Labda kwa faida pia ya watazamaji, unalipi sasa la kuzungumza nao kupitia CHAWAMATA TV kuhusiana na tukio zima ambalo limetoka kufanyikia katika ukumbi huu wa bandari hapa TPA?
Cha kuambia wananchi wote pamoja na wasafirishaji wote ni kwamba TASAA wenye meli tuko tayari, wadau wote wako tayari, serikali iko tayari, na mwenyekiti wetu ambaye ndiyo katibu mkuu wa transport yuko tayari kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo bandari yetu ya Kwala sasa hivi itakuwa full operation.
Madereva nao unawaambia neno gani?
Madereva nao tutaambia kwamba solution yao ya msongamano wa Dar es Salaam itakuwa imepata solution, kwa sababu wale wanaokwenda na malori kwa transit wataanzia Kwala, wataenda kwenye destination zao. Kwa hiyo tatizo kubwa la congestion litapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Nikushukuru sana, kutakia majukumu mema ya utendaji wa taifa.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Maji tupo hapa bado kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa wadau ambao wametoka kushiriki katika kikao cha wadau wa bandari ambacho kimefanyika muda sio mchache, kimetoka kutamatika kutoka hapa. Lengo lilikuwa ni kutoa ufafanuzi au mbinu ya kuweza kutatua changamoto ya foleni ambayo ipo katika mji wa Dar es Salaam. Kumbuka hivi majuzi bandari ya Kwala imetoka kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikizungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, aliweza kufungua bandari ya Kwala na kuweza kurahisisha kazi ya uchukuzi na usafirishaji kuwa rahisi kwa wafanyakazi wa malori Tanzania. Na mbele ya kamera naye mdau ambaye tunaenda kuzungumza naye, lakini tunaenda kuzungumza naye kwa lugha ya Kimombo kidogo, na nitakuja kutafsiria ni nini ambacho atakuwa amezungumza. Yes, good afternoon and talk to us.
Yes.
What has just finished from here and what's your opinion to the audience who are listening us through CHAWAMATA TV?
So I'm Myron Pillay from C. Steinberg Bridge, Tanzania, and the Dar es Salaam port is a huge gateway for copper in the whole of East Africa. And currently 55 to 60% of all metals and minerals out of DRC and Zambia flows through Dar es Salaam because of Dar es Salaam's ability of security, infrastructure development, electricity and safety. And in today's meeting, it was addressed that some changes were being imposed, and the secretary himself has decided to address it head on and say, this corridor needs to grow, and he's going to continue to grow, and he's going to push that we Keep pushing the boundaries to increase those volumes and do more volumes to the port of Dar es Salaam.
What is that that you've come with from the meeting of that has held just today here that you wish to tell people who are looking for you, watching this video live from CHAWAMATA TV?
Yeah, what I like to say is that having such an open form of communication with somebody so senior makes doing business in Tanzania so much easier than red tape of other places around the world. This direct line of communication, this open communication channel, serves as really good development for the private sector and the public sector.
One word for the government.
2025, yes, please.
Okay, thank you very much and all the best.
Thank you very much.
Thank you. Good afternoon, and talk to us, what is your opinion towards what just happened here?
Yeah, we are from TEGTL, the terminal operator. This Performance Improvement Committee meeting is very important. Last month we have handled 73,000 TEUs. Out of that, 50% is import cargo and only 25% is exports. And out of the exports, copper exports is around 43%. Now what we are seeing is this is the time that copper has to increase and more copper has to come from DRC and Zambia to Dar es Salaam for export. However, we are seeing comparing to May and June, the copper container exports are reducing. There are some bottlenecks which is slowing down, and from DRC, the copper reaches here and loaded on a ship after 43 days. However, the same copper reaches Durban and loaded in 23 days. So how we can make at par with Durban and make Dar es Salaam port attractive for the copper community to export through us. So that is one thing we are discussing here in the meeting, and the chairman has given an assurance he is going to take up in the coming week and find a solution for this. That's very positive for the Dar es Salaam trade.
Is there something that you've gotten from the meeting of today that is very genuine to you, that will come out with this today?
Yeah, that's correct. There are a lot of commitments given for container movement by train, through TRC to Kwala. That is very positive, and the team has raised a lot of the issues what they are facing in the Kwala movement, and a lot of discussion happens. Those are all very positive because Dar es Salaam is having a road congestion. So if all the container is moving out of Dar es Salaam going to use the road, then it's a problem. So the train movement to Kwala is a very positive one, and a lot of discussion happens, and hopefully in coming days it will be increasing. We are already doing train movement to Kwala and by Tazara line, but month on month it is increasing, and we want a big leap of increase. This will happen by these meetings.
One word for the government of the Tanzania, what do you have to tell them, and also the owners?
We require the government support to run more train from Dar es Salaam port to Kwala, so all the transit container can be moved to Kwala and the customer can pick up from Kwala. That is one. Second one is we are working with the TRA for getting their single window system seamlessly connected with the terminal, so all the import and export messages goes seamlessly to the single window system, and there is no delay in the process because of that. That we are working it out, and we require TRA support for that. I think the government will provide that one.
Thank you very much for your time and all the best.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, hii ni sauti ya matumaini.